Tunamtaka Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza awe na adabu. Unapomzungumzia Samia Suluhu Hassan, huyu ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama kwenye nchi. Unamzungumzia rais, unamzungumzia raia namba moja. Unapomzungumzia rais lazima uwe na adabu. Tunajua kuna kikundi ambacho kiko na Mheshimiwa Ndugai. Kikundi hiki hakijaridhika Samia kuwa rais. Rais Samia urais hajauchukua nyumbani. Samia urais amepewa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na bado sisi kama Watanzania tunasema hatuna rais mwingine 2025. Tunaondoka na Mama Samia. Kama wana vikao vya vichakani, uroho wa madaraka, nataka niwaambie Watanzania wana akili. Mama Samia sio mwizi. Mama Samia sio jambazi. Mama Samia ana hofu ya Mungu. Ndio maana kila mkopo unaokuja anauweka wazi. Serikali ngapi huko nyuma zimekopa na Watanzania tulikuwa tujui? Serikali ngapi huko nyuma zilikopa chama tulikuwa tujui? Leo mama kila anachofanya anaweka wazi. Ndugai analeta kelele. Kwenye bunge lililopita yeye alikuwa spika wa bunge. Serikali imekopa vingapi huko nje na viko kimya, hakuna anayejua. Alitamka, alisema chochote? Aliinuka akasema kwa nini? Kwa nini leo tumuunge mkono Mama Samia? Na nasema Ndugai, badilika. Kama una hoja, Ndugai, wewe ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Mama Samia ndio mwenyekiti. Kwa nini usipeleke hizo hoja kule kwenye vikao mkachakata kwa manufaa ya nchi yetu? Wewe ni spika, ni kiongozi wa muhimili wa serikali. Kama una hoja, kwa nini usipeleke hoja zako? Wewe una room kubwa kabisa ya kukutana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini unaita media, unakwenda kuongea, unatafuta umaarufu wa nini? Huwezi kuwa rais wa nchi wewe wala rafiki yako. Rais wetu sisi wa Tanzania, wana Njombe, Wazanzibari, tunasema rais 2025 ni Mama Samia, hakuna rais mwingine. Na tunasema uwe na adabu, narudia. Job Ndugai, uwe na adabu, vinginevyo tutakuwajibisha. Na ninawaomba wabunge mumwangalia sana huyu spika wenu. Ameingia kwenye uspika mara mbili kwa kubebwa, hakuna asiyejua. Na tunajua jinsi ulivyoingia, ulivyomuondoa Makinda, tunajua ulimfanyia nini Makinda mpaka yuko nje, tunajua. Nasema nimejitoa kwa niaba ya Watanzania. Umezoea wanao kusema ukweli, unapiga viboko. Ulimpiga viboko mgombea mwenzako kule Kongwa. Sasa mimi ni mpigaji mwenzako. Kama unataka kupiga, njoo Njombe, utakutana na mimi. Lakini uwe na adabu na ujue Watanzania tumekuheshimu, tumekupa bunge, linda heshima ambayo umepewa. Umetibiwa kwa bilioni 2 fedha za Watanzania. Na inawezekana hujapona, ndio maana unaropoka ropoka. Sasa nimuombe pia Mama Samia ajaribu kutafuta madaktari wamchunguze Mheshimiwa Spika, inawezekana akili yake bado imeluzi. Aende tena huko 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 India wakamcheki hicho kichwa kama kiko sawa sawa. Lakini pamoja na hiyo, unaendesha bunge kibabe brother. Bunge hatuendeshi hivyo, jirekebishe. Kwa sababu umeanza na sisi tukwambie, bunge unaliendesha kibabe unavyotaka wewe mgogo. Hilo bunge sio la wagogo, bunge la Watanzania. Fuata kanuni. Lakini humo bungeni una wabunge wasio na vyama. Kuna wabunge hapo unakaa nao hawana chama, umewatoa wapi? Katiba ya nchi inasemaje? Huna uwezo wa kuwa spika bwana wewe. Sasa malizia tu muda wako, mheshimu rais wetu, acha kumzodoa mama, muache afanye kazi, atafute pesa. Watanzania tuendelee kuneemeka na pesa zetu na nchi yetu. Ujenzi wa reli ya kisasa, bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa mabarabara nchi nzima. Tukienda kwenye mkoa wetu, tulikuwa na ujenzi wa barabara ya Njombe kwenda Makete ambao kwa sasa umekamilika. Lakini kuna ujenzi wa barabara ya zege kutoka Njombe kwenda Ludewa, kazi inaendelea. Wengi walisema Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, baada ya kifo chake kazi zitasimama. Lakini mimi niwaambie Watanzania, kwa sisi vijana ambao tunatembea, kazi zinachapwa kila kona. Juzi nilikuwa Arusha, nimetoka Arusha, nimeingia Tanga, nimekwenda Dar es Salaam. Lakini mwezi uliopita nilikuwa Sumbawanga, Mbeya, Songwe na baadaye nimerudi Njombe. Kila kona nchi inafukuliwa, kila kona kazi zinaendelea. Sasa Ndugai anasema kwa nini tunakopa? Nataka nimweleze Ndugai kifupi tu aelewe kwamba sisi Watanzania ni matajiri. Ardhini Tanzania tuna dhahabu ya kutosha, tuna madini ya kutosha, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Mpaka sasa ipo kamati inayojadiliana na mwekezaji juu ya uanzishwaji wa mradi mkubwa wa Liganga na Mchuchuma, mradi ambao tumetoka tunauimba miaka na miaka hauanzishwi, lakini mama amesema lazima sasa tuanze kuchimba chuma na dhahabu kule Mchuchuma. Kamati mpaka sasa wako wanafanya majadiliano kama nilivyosema. Mradi wa Mchuchuma wataalamu wametueleza utachimbwa kwa miaka 100. Pale kuna chuma cha kutosha, pale kuna makaa ya mawe ya kutosha. Sasa kama mradi unachimbwa kwenye mkoa mmoja kwa miaka 100, maana yake kuna mabilioni ya fedha yamefukiwa yako kule mgodini. Anachokifanya mama kwa hawa Watanzania wenye mali nyingi, wenye migodi ambayo iko chini, wenye dhahabu ziko chini hazijachimbwa, anachofanya anakwenda kuchukua mikopo nafuu nje ya nchi ili hawa Watanzania wanaopata shida sasa waendelee kutumia rasilimali yao ambayo bado haijachimbwa. Wakati mazungumzo yanaendelea, yakikamilika, tutachimba chuma na tutakwenda kulipa huu mgodi, tutaenda kulipa hili deni nafuu ambalo tumelipata toka nje ya nchi. Sasa anachotaka Ndugai tuendelee kusoma chini ya miti, anachotaka Ndugai tuendelee kufa kwa kukosa matibabu, wakati sisi tuna mali iko hapa chini. Anachofanya mama, tumeanza kuitumia mali yetu kabla haijaanza kuchimbwa. Ameenda kuomba mkopo akijua tutalipa kwa sababu fedha tunazo. Kwa hiyo mama yuko sahihi, na sisi kama wana Njombe tunasema tumefuatilia duniani, ni bara la Afrika peke yake lina mikopo ya nje 2%. Lakini ukienda Marekani sasa hivi, Marekani wao wenzetu ambao wanatuongoza kiuchumi duniani, wao mikopo yao sasa ni 37%. Sasa unaiona mtu mwenye maisha nafuu, mtu ambaye alishaendelea, deni lake liko juu. Sisi ambao bado tuko chini, lakini pia tuna mali iko ardhini, deni letu ni 2% wa Afrika. Maana yake viongozi wetu sisi ni waoga, viongozi wetu sisi sio waelewa. Wanachofanya wanatukamua kodi ndani, badala ya kutuacha ndani tufanye mambo yetu, halafu twende tukakope nje ili baadaye tulipe kwa vyanzo hivi ambavyo nimevisema. Lakini Mama Samia ameamua kuendesha nchi kitaalamu, ameamua kuendesha nchi kisayansi, na ndio maana sasa anakwenda nje kutuunganisha na dunia ili tuweze kupata fedha nyingi, hatimaye Watanzania wa sasa tuendelee kuneemeka na mali tulionayo. Tamko letu